Nafikiri shughuli yangu waga sio ndogo sana kwenye issue kama hizo, na nikishiriki kwenye collab ujue mimi nimeua sana. Sitaki kujinadi, ila watu tusubiri tarehe 15 tukashuhudia. Nafikiri katika ngoma ambazo amezifanya, ngoma yangu pia ambayo nimefanya naye ni bonge la ngoma, ngoma kubwa, lina vibe, limeongelewa vitu vya msingi, vitu vya maana. Tumefanya maunyama mengi sana mle ndani. Licha ya kupendeza ni jambo la kawaida, licha ya kufika, lakini pia kule tutegemee vitu vikubwa sana. Mpaka mimi nimefika pale ujue basi issue ipo very serious, na hata vya track tumefanya ni ipo very serious. Yeah. Sisi tunaishi kama familia, afu mimi ni brother, nimeachiwa majukumu ya kulinda watoto, kwa hiyo lazima niishi nao vizuri. Kanyo kanita kwenye project yako mimi nitakumaliza. Ndivyo nilivyo, sinaga huruma na mtoto. Na hata Pibo nishamwambia wadogo zako hao watoto wetu umeniachia, lakini watajutia sana. Watajutia sana kumuomba babu yao collab. Nimewaumiza sana madogo. Na tusubirie tu, tusubirie tu. Maana nikisema kwamba nimeumiza sana watu watachukulia mbona kama, lakini tusubirie wenyewe wata comment. Comment nzuri zipo. Na watu sasa hivi hawaachi kucomment, wana comment kila wanachofeel kwamba wameguswa. Yeah.
Huwa gani mtazamaji wa W.A TV, upo nami Suma Kimwanya, mbeba maoni ya mtaa kwenye mic, nyuma kamera nipo na Mchina mweusi. Ona hii hapa ni Good Time, nipo na brother Dikirili kuhusiana na tukio ambayo inaandaliwa tarehe 15 mwezi wa 8 2026 bwana Nyarugusu Talent. Nipo na kaka mkubwa, tutapiga story na tutajua mengi sana kuhusiana na upande wake, kitu ambacho anachokifanya bwana Shobiopa kwa upande wake anachukuliaje. Kaka, mambo anasemaje?
Safi.
Harakati zinaenda.
Nyakati ziko poa.
Hongera kwanza kwa sababu wewe ndio kizazi ambacho kimesimama sasa hivi kwenye mziki na unapambana na vijana.
Nashukuru sana.
Neno gani ambalo uoga unazoea sana kuambia vijana kuhusiana na mziki?
Kubwa zaidi waga ni kumtegemea Mungu, lakini pia kujifunza vitu vipya kila siku.
Licha lakini maneno ni mengi, vijana wanatoa kauli mbaya sana kusema kwamba wenyewe ndo wana ile hatua ya mbele kidogo, kusema kwamba wanasikika sana. Hivi uoga unakubaliana na yale maneno yao mengi mengi ambayo uoga wanatoa kuhusiana na nyewe wakongwe kwamba enzi zenu zimeshapita lakini hizi ni za kwao?
Ningeshapita basi mimi ningeshapita pia. Kwa hiyo kila mtu ana kila anachoweza kukiongea kwa ajili ya kubrand business zake, biashara zake na empire yake. Kwa hiyo anachokiongea mtu yeyote kichukuliwe kama yeye ndo kaongea kamaliza. Lakini pia na mimi pia na ya kwangu na nachoweza kukiongea, kila mtu lazima akiheshimu kwa sababu mimi ndo nimeongea. Kwa hiyo kila mtu ana maoni yake.
Sawa, walio wengi bwana wanasema kwamba mziki una mambo mengi na kila safari huwaga ina mazito. Kwenye wasanii ambao ulianzaga nao enzi hizo, mlifungua kambi, mnaanza kuimba mkoa wa Kigoma, mnawakilisha sana sana. Wengi sana wanasema kwamba washachaga mziki na wataki tena mambo ya kusukumana, kwamba vijana sasa hivi kama vile ukosefu wa adabu upo. Hivi silaha kubwa ambao waga unaitegemea wewe kama wewe kwenye mziki ni ipi? Na kipi ambacho waga unatamani sana kiongezeke na kipungue kwa sababu mziki uzidi kwenda mbele zaidi?
Kwanza kabisa siaminiki katika kushindwa. Kushindwa ni ngumu sana kwa Diki, kwa sababu mimi nimezaliwa kwa mshindi cha kwanza. Na ndio maana unaona mimi bado naendelea kupambana. Na kitumia vema kile ambacho Mungu amenipa kipaji. Kwa sitaki kukiacha. Kwa kama kuna vijana wameacha kwa sababu kwamba wanaogopa mikiki mikiki, basi hao ni waoga, wangeachana uoga. Uoga ni moja kati ya adui mkubwa sana wa mafanikio. Ya, cha kwanza. Lakini cha pili, vijana wapambane tu. Wapambane kwa sababu hakuna maisha yanakuja kirahisi. Njia ya kutafuta life, maisha mazuri, na lazima ukutane na miba mingi sana, moto, nini, milima, mabonde. Yeah.
Sawa, msimamo mkubwa bwana kwenye kazi woga wanaokubali sana ile Mr. Antenna. Na licha na yote bwana, wazee wengine wanasemaga kwamba bwana hakuna mtu ambaye anaweza akaifikia ile nafasi. Hivi kwa kijana mwingine ambaye ana ndoto kubwa ya kufikia hapa ambapo umeshakuwepo, licha na mengi sana umeshapitia, kitu gani ambacho unaweza ukamwambia kama funzo ya kusema kwamba akifikia hapa pia ni namna fulani ashikilie haya na haya ili apate kuendelea zaidi?
Kwa kijana yote ambaye atakayefikia kwenye level hii, kwanza kabisa aachane kusikia maneno ya watu. Asifuate mwenzangu kafanya nini. Kwa sababu unapofuata huyu kaongea nini, kasema nini au kafanya nini, basi ukae ukijua wewe kila kitu kitakuvunja moyo, kwa sababu hakuna msanii ambaye anamtia moyo mwenzie. Kwa asilimia kubwa wasanii wengi wanavunjana moyo. Sasa utakapotaka kufika kwenye hatua yangu mimi, hakikisha unafuata kile ambacho wewe Mungu amekupatia kama dream. Ukisema kwamba shabiki wananiboa sana, shabiki wananiponda sana, mara shabiki sio, mara wasanii wananidharau, wananikatisha tamaa, ina maana umekuja duniani kwa sababu ya hao wasanii wengine. Umekuja duniani kwa sababu ya shabiki. Kuna shabiki wapo lakini wanataka wasikie wewe, waone kama wewe una moyo mkakamavu. Kwa hiyo wanapitia kwanza kwenye njia ya kukuponda kwanza, waone kwamba kweli huyu ni mwanamuziki ameamua kuja kupambana. Mimi nishakutana mashabiki waliniponda, afu mwisho wa siku baada ya kuona mimi nimekaa mkakamavu wakanishabikia. Na mpaka sasa hivi bado ni mashabiki zangu, na waliwahi kuwa maadui kipindi hicho.
Ina maana kwamba waliona ule msimamo.
Waliona msimamo, waliona huyo jamaa mbona tunamponda, tumejaribu kutumia njia nyingi sana za kumwangusha, lakini imeshindikana. Mimi ndo msanii pekee ambaye kutengenezewa clip ya kuedit na timu iliyoko Marekani. Yaani kuna watu mashabiki walioko Marekani wakasema, so unajua kule Marekani kuna timu, wana timu. Bana sisi timu striker, sisi timu sijui nani, sisi timu huyu, sisi timu. Sasa kule kuna timu iliyo kutengeneza clip, wakachukua picha ya Mwarabu kwa chini, wakachukua na clip yangu ya juu ambayo nilikuwa nimejishika selfie, sijui nilikuwa naimba. Wakaunganisha kama ilikuwa kama sekunde kama 2 hivi. Sasa yule Mwarabu kwa chini alikuwa amevaa uchi, alikuwa yupo uchi kabisa mtupu. Kwa wakaposti.
Iliwahi kusikika sana hiyo, ilikuvunja lakini
Ile ilinikata kwa kiasi fulani, lakini kwa kuwa mimi ndo najua ukweli, lakini pia baadhi ya watu walipaniki sana. Lengo lao walikuwa kwamba mashabiki wanidharau, yani Diki mambo gani anafanya msanii, heshima itoke, heshima inapotoka ina maana hata watu hawatakuwa na ile shauku ya kusikiza business zako au muziki wako.
heshima itoke lazima.
Kwa hiyo nisha kuvunjwa moyo kwa design hiyo. Ina maana kama mpaka mtu amefikia kwenye engo ya kusema huyu jamaa ili tumvunje moyo inabidi tumposti uchi. Ina maana kashajaribu vitu vingine vingi sana, kashaongea maneno mengi, kashafanya hichi na kile. Kwa hiyo kufika kwenye hatua hii mwanangu, unapofika kwenye hatua hii kwanza unatakiwa mshukuru Mungu, lakini cha pili endelea kukaza. Yeah.
Moja ya kitu ambacho uliona kwenye ile clip ukaona kwamba mbona huyu mtu kama vile kaniona, yani kanifanyia kitu kibaya zaidi licha na kuweka vile. Comment ya kwanza ilikuumizaje kwanza kiupande wako baada ya kulipokea hilo jambo?
Kwanza nipigiwa simu na mtu wangu wa karibu sana ambaye ni Pamela.
Akasema kwamba umejiaibisha.
Pamela ndo alikuwa mtu wa kwanza kunipigia simu. Akani, Diki, kweli unaweza ukafanya kitu kama hichi kweli? Mimi si Diki, haki ya Mungu sijaamini. Unajua pia alinilaumu, lakini mwisho wa siku alikuwa na wasiwasi. Diki namjua anaweza kafanya hivi. Nikamwambia shida nini? Embo angalia hapo. Si kanitumia sasa.
Akakutumia clip.
Mimi hapo sijajua kinachoendelea. Alivyonitumia nikaangalia. Nikamwambia Pamela, wewe unanifahamu. Unaenda wapi wewe? Nenda kule, uvae kaptula. Oh, wewe. Mvishe kaptula mtoto.
Mchukue mvishe kapitula.
Haya.
Twende basi.
Sasa
Baada ya kukutumia clip.
baada ya kunitumia nika nimemwambia hivi, wewe unanifahamu vizuri na unanijua, tusha date mimi na wewe for long time, so angalia hichi, angalia tu the way walivyoedit hii issue.
Hapo kuna ugumu, angalie hichi afu angalie kile ambacho alichokionaga.
Angalia walicho edit, yani angalia sasa editing walivyo edit hii issue. Alafu uniambie mwenyewe basi kama okay, ukiconfirm ni mimi sawa. Akawa ametuliza kwanza akili. Akaangalia, akaangalia akasema, ah, huyu sio wewe. Kwa kweli sio wewe. Ila kwa nini wanafanya hivi? Nikamwambia fuatilia chimbuko alokutumia huyo hicho kitu, umuulize huyo mtu. Alivyouliza kule kumbe ni timu, akasema Diki, kumbe kuna timu imetengeneza hichi kitu kule Marekani na nini, lengo kutaka kukuaibisha. Nikamwambia sikia, mimi kwenye muziki nimeingia na miguu yote na kichwa, nimeingia mimi mzima mzima. Kwa nilijua haya yote yatanitokea. Kwa na mengine zaidi ya hapa yatanitokea, na mengine yananitokea usiku nimelala, mengine yananitokea mchana, mengine yanatokea live, mengine yanatokea yani mashabiki watu wangu wa karibu, wengine mengine yashawahi kunitokea wasanii niliowafunda mimi. Si unaelewa? Kwa mpaka umeingia kwenye muziki bro, ndio maana uliona kipindi cha mwaka 2021 kuna wasanii kulikuwa makundi hivi mengi sana,
Mengi sana. Kawa adimu kuingia studio.
Kenge Music, Kimburu Music, sijui Mboga Mboga Music, sijui vitu gani music, wako wapi? Walichukulia kwamba muziki ni kitu rahisi. Muziki sio rahisi mzee wangu. Ukifanya vibaya utapondwa. Ukifanya vizuri utasifiwa of course. Kwa hiyo mpaka ufike hapa Mungu anahusika kwa kiasi kikubwa sana. Lakini pia kubuni buni vitu vipya kila siku.
Nafikiri kwamba kipindi hicho nani kundi zilikuwa nyingi sana mpaka ukafikia hatua ya kuhamisha timu nzima ukaenda Kigoma.
Nikaichomoa kwanza hapa nikaipeleka Kigoma.
Ile ilikuwa nafasi ya kulinda heshima.
Na heshima pia. Nilikuwa nataka unajua muziki una process nyingi. No, timu yangu tuende kwanza hapa. Tukabadilisha kwanza mazingira kwanza. Tuishi haya mazingira ya town pia. Tu experience vitu vipya, barabara, mataa, tu experience pia wasanii pamoja na media pia mpya hivyo. Kwa baada ya pale nikawa nimewafundisha wasanii wangu namna gani ya kujibrand na vitu vingine. Tukawa tunakuja huku, tunakuja kufanya zetu video, tunarudi, tunakuja kufanya nini, tunarudi hivyo na pia.
Lakini licha na heshima bwana, wengi sana walizungumzaga kipindi kile kwamba hii ni nafasi ya yeye kutafuta ile heshima, lakini na kukimbia kwa sababu watoto sasa hivi wanakiwasha.
Nilisikia maneno sana, lakini licha ya maneno hayo nilikuja kuchukua tunzo ya msanii bora kipindi hicho hicho ambacho ndo watoto walisema kwamba sijui amewaka. Mimi ndo nilikuja kuichukua tunzo ya msanii bora. Yeah.
Ile, lakini moja ya tunzo ambazo zimekupa heshima ile pia ni moja ya kitu ambacho unajivunia sana kwenye.
Nipe heshima kubwa sana na niliongeza impact kubwa sana kipindi kile. Yeah.
Sawa. Kwenye msimamo bwana, kwenye vizazi ambavyo mmevizalisha wewe na P-Boy Striker kupo Shobiopa. Vipi kwanza shughuli yake au issue yake ya tarehe 15 mwezi huu wa 8 2026 unaichukulia?
Kwanza na kashanialika, kashaniletea mwaliko na ni shughuli kubwa kwa sababu imeshiriki wasanii wakubwa, ipo very serious kwa tunasubiri tuone itakavyokuwa kwa sababu tuna confirm kwamba shughuli ni kubwa kutokana na arrangement pia. Ya arrangement iko sawa, playlist imepangwa, imeshatoka, tumeona iko sawa, okay, cover iko sawa. Tunataka tuone mapambo, service, ndio watu watakavyopangwa. Usije ukani mix mimi na bodyguard, ukaanza kuniletea mambo ya mauzauza na mix mimi na mashabiki. Hiyo ndo waga una hamna save, hamna mipango hapo. Kwa hiyo tunasubiri tuende tukaone sasa vipi arrangement iko sawa, ya show nzima, albamu itazinduliwa kwa design gani? Yeah.
Lakini moja ya kitu ambacho nilipiga naye story akasema kwamba wewe pia ni mmojawapo wa watu ambao kama vile ulibakizwa, yani ya kwamba P-Boy alikuachia mzigo wa kusema kwamba bwana, mimi nimesafiri kwa sababu ni wote tunataka kusafiri, lakini nimekuachia vijana ujaribu kuwa unawaongoza au unawakosoa moja mbili tatu. Kuna kile ambacho ushamwambia kuhusiana na tukio, kwa sababu ni albamu yake ya kwanza, afu anaipa jina ya kubeba jiji, yani kubeba Nyarugusu nzima kwamba Nyarugusu Talent. Kuna kile ambacho ushamshauri
Nishamshauria vitu vingi sana. Vingi sana. Kwa mpaka amefikia hapo, nafikiri kuna baadhi ya vitu vyangu, madini yangu anayo pia, nimemshauri vitu vingi sana.
kwenye kushiriki kwenye zile ngoma, ulishiriki?
Kwenye kushiriki kwamba kuchagua selection au zile ngoma mimi kuwepo.
Ina maana kwenye kushiriki kwenye zile ngoma, kwa sababu kuna collaboration
Collaboration nafikiri mkiangalia playlist ninayo, nipo kama ngoma ya pili, track namba 2 yes. Kama sijakosea track namba 3 hivi. Yeah.
na uchokozi pia. Wengi sana wanasema kwamba kuna vijana ambao wapo na wanadadisi vitu vingi, na wanasema kwamba ngoma yako ambayo umeshiriki naye sijui kama itapindua meza. Kwa msimamo wako, licha na kusikia maadili ambayo unayoyatoa na watu wengi sana wanakubali ambao unayoyafanya, hiyo anaweza kafika, lakini kuna yale makubwa ambayo unaweza ukamdokeza mpaka apate kuelewa kwamba mpaka kaka mkubwa ameenda kushiriki, ina maana kuna mazito.
Nafikiri shughuli yangu waga sio ndogo sana kwenye issue kama hizo, na nikishiriki kwenye collab ujue mimi nimeua sana. Sitaki kujinadi, ila watu tusubiri tarehe 15 tukashuhudia. Nafikiri katika ngoma ambazo amezifanya, ngoma yangu pia ambayo nimefanya nayo ni bonge la ngoma, ngoma kubwa, lina vibe, limeongelewa vitu vya msingi, vitu vya maana. Tumefanya maunyama mengi sana mle ndani. Licha ya kupendeza ni jambo la kawaida, licha ya kufika, lakini pia kule tutegemee vitu vikubwa sana. Mpaka mimi nimefika pale ujue basi issue ipo very serious, na hata vya track tumefanya ni ipo very serious. Yeah.
Sawa, licha na kusapoti hawa watu ambao unafanya nao kazi, ina maana wadogo zako na dadisi kwa upande wa wadogo zako, kitu ambacho unaona kwamba wanachokiharibu sana kwenye mziki wao na wanashindwa kupata ile namna fulani ya kusonga mbele zaidi na kuaminika zaidi, ni kitu gani kwa upande wako kadiri jinsi unavyokuwa unawaangalia?
Wanalizika. Cha kwanza ni kwamba wanalizika sana. Na maana kwa mfano hivi tunaona kama hivi Shobi ameenda kuachia ku release album. Ngoma si kuna baadhi baada ya kuachia album usishangae ukamwona yeye kapoa tu. Katulia zake nyumbani, hatopambania. Anategemea wale wasanii waliofanya collab ndo wapambane. Kitu ambacho sio uhalisia.
Na sio kweli, kwa sababu unapofanya collab na mtu inabidi wewe ndio unatakiwa kuwa kipaumbele, kwa sababu ngoma ni za kwako wewe. Lakini utaona, nakumbuka Uba kipindi alitoa EP, alizindua EP. Baada ya kuzindua EP nafikiri kulikuwa kuna ukimya tu. Sidhani kama kuna mtu alimuona Uba anafanya challenge.
Na alipoa sana. Yaani amekaa kimya.
Na baada ya pale alikaa zake kimya nyumbani tu. Sasa kitu ambacho kikweli kinafanya vijana wengi wafeli sana. Ukiachia project, hakikisha unakuwa kipaumbele kupambania project. Nafikiri mliona kipindi nimeachia EP yangu. Ilikuwa ni hapa na hapa, unasikia kabla hujakaa vizuri, ukiingia TikTok unakuta challenge mpya ishakuwepo pale. Hujakaa hivi nishakuwa na fulani, hujakaa hivi nishakuwa na challenge. Ina maana msanii binafsi unatakiwa kupiga hata challenge 15 au 20 mwenyewe tu kwanza. Kwa ngoma hiyo challenge 20 za kwako. Tofauti na zile challenge ambazo watu wengine wanakuja kusupport. Sasa msanii unatoa project unakaa. Ngoma sitajipeleka wapi? Unajua na ustar kupeleka ngoma mwenyewe. Pambana.
Wanasema kwamba majina yameshakuwa tayari, kitu kinaenda.
Bado hatujafika bro, yani hatujafika. Kufika bado. Safari bado ni ndefu mzee wangu. Hapa tupo kwenye uwanja wa kujifunza. Tunajiandaa kwenda kufanya vitu vikubwa kwa mbele ya safari.
Mbele ya safari wapi? Tuambie ukweli, kwa sababu watu wengi sana wanasema kwamba hapa ndo mwisho. Mbele ya safari wapi?
Sasa hapa kambini ni mwisho. Hapa kambini kweli kuna uwanja wako hapa. Bro, maono. Ukiona maono utajifunza kwamba hapa ni sehemu ya unapita. Hii ni sehemu ya kupita. Kwa hiyo jiandae, jifunze kuperform, jifunze kupambania project zako hapa hapa. Kuna muda huko hutopata ule muda wa kujifunza. Ni muda sasa ukifika sehemu nyingine ambapo sasa ni makao yako ya milele. Utakuwa sasa ni muda wa kuachia mangoma kwa experience ambayo unayo hapa. Kazi itakujia rahisi sana. Sio tena kule ndo anze kujifunza namna ya kupambania ngoma yako, hapana. Yeah.
Sawa, licha na safari bwana, tuliona wasanii wako wote wamesafiri, wakawa wameondoka, na watu wengi sana wamezungumza ya kwao, lakini kwa upande wako pia ukimya umekaa. Tuambie safari yao na mpaka sasa hivi maisha yao yakoje, kwa sababu najua hawawezi wakaondoka kina Stasha, Joyce bila kupata mawasiliano nao. Waambie mashabiki ili wapate kuelewa kwamba bwana, kizazi kimeenda, lakini kuna moja mbili tatu kuhusiana na wenyewe.
Kwanza kabisa tunawasiliana wote na wako salama huko walikoenda. Wako vizuri, maisha ni mazuri kama mnavyoona. Stasha ndo mtu pekee ambaye kidogo yupo kimya. Kuna sehemu yupo, hatakiwi kupost, hatakiwi kufanya chochote kwa muda huu.
Ameshikiliwa na serikali au imekuwa?
No, kuna sehemu mimi nimemweka kwanza atulie mpaka pata atakapokuwa amejizatiti ndipo aanze kuacha. Ngoma zipo. Kuna ngoma zipo kwenye zishamixiwa kila kitu. Ila sijamruhusu yeye kuachia project kipindi hichi kwa sababu bado hajajipanga, hajatulia kwa kiasi kwamba akiachia project kipindi ambacho yeye hajatulia atashindwa kufanya challenge, atashindwa kupromote, atashindwa kupost, atashindwa kufanya nini. Joel pia yupo salama. Nimemblock pia, kuna sehemu na kuna vitu na anatakiwa have experience kwanza pale town. Au na connection na watu, media nini na nini. Yes, akishajipanga, akishaachia project kule alipo, kwa sababu mimi nipo distance. Sipo nao tena kwamba kiasi kwamba siwezi kumchukua twende hapo. No. Kule alipo yeye ndo anatakiwa bwana, lazima mimi nataka niingie media, unajua ilipo ndio nenda. Hivyo yani kwa kuna vitu bado tunaviweka sawa kwa ajili yao.
Wanasemaga kwamba mtu akiwa mbali kuna mapungufu pia na mazuri anayoyafanya. Wewe unahisi mapungufu yatakuwa ni yapi kuhusiana na wenyewe kwa mbali nawe?
Wamezoea sana mimi kuishi kukaa nao na kuwastua ile. Kwa hiyo watapata kidogo na shida ile. Hawapati na ule mtu wa kuwastua stua, toka hapo, simama, stuka na nini. Kwa kule walipo wata experience pia marafiki wapya, company mpya, kwa sometimes itawajia ugumu. Ndio maana nimewaambia kwanza watulie, wa experience kwanza, wakishazoea ile company. Mimi kazi yangu tu ni kutoa ushauri. Kwa sababu nipo mbali siweza kwenda kuassist directly. Indirect mimi ndo na perform, lakini directly sipo. That's why nimewablock kwanza wa experience kwanza maisha, mazingira ya.
Sawa, neno kubwa ambalo uliwapa kama ushauri baada ya wenyewe kuondoka, kwa sababu najua lazima mmefanya kikao na ikabidi timu nzima mkazungumza ya kwenu, mkasema kwamba tuyatengeneze ili yapate kuwa mazuri zaidi. Neno kubwa ambalo uliwahusia kusema kwamba mmeondoka, lakini hatuwezi tukavunja hiki na hiki ili sisi tufike hapa. Kuna yale
Kwanza kabisa niwaambia tupendane, upendo uzidi kuwa ule ule. Mtengano sio kwamba ndo tumeenda kuuana, kwamba ndo tutengeneze udhaifu. Cha kwanza. Cha pili niwahusia kuwa wasiache kufanya kazi. Muziki ni popote, kwa sababu walikuwa na uoga, bila sasa tutafanyaje bila wewe, unajua tulikuwa tumeshakuzoea na vitu vingine. Lakini niliwaambia no, wote tunatoka, hakuna mtu ataishi milele hapa. Kwa hiyo Tutakutana, tutafanya vitu vingi, lakini mkiwa kama mmetangulia, hakikisheni mnafanya muziki mzuri, mnalinda brandi zenu, mnajiheshimu, kwa sababu msiende mkakaa tu kiholela holela huko. Yeah, hivyo ni moja kati ya vitu ambavyo niliwashauria sana na wanavizingatia. Yeah.
Sawa, kiupande wako pia na kiupande wa safari kubwa, lipi ambalo unaweza kuambia watazamaji wa W.A TV na kuhusiana na mashabiki zako? Lile la ambalo unaweza kuambia kuhusiana na tariki yenyewe ambayo inayokuja na pia na msimamo wa mziki sasa hivi.
Waje wapate vibe kubwa kutoka kwa Diki, kutoka kwa Shobi featuring Diki. Ngoma ni kubwa na kama wanavyojua mimi sijawahi kuwa na collab mbovu. Wanajua hilo mashabiki zangu wote, na watakuja kufurahi wenyewe, watajionea. Kama ni tiketi wanunua, walipie tiketi kwa mapema sana, wasije wakakosa kupata nafasi, kwa sababu watu ni wengi sana. Jambo la pili kwamba msimamo wangu wa muziki ni ule ule, mimi ni play back to back, siwezi kuzima. Kupoa ndo kitu ambacho ni mwiko kabisa kwa Diki. Naweza uzuri mimi mashabiki zangu washanizoea, nikitoa hit na kazangu hata miezi miwili nipo kimya tu, miezi mitatu. Na kwa watu wategemee kwamba project mpya inakuja baada ya kusupport kwanza vijana wetu wa Shobi, kuna Fighter pia, Team Striker hiyo yote. Fighter yuko pale pia, yupo Marekani, ana album yake pia, kashatoa playlist pia. Kwa naye pia nimefanya naye project. Nafikiri ndio project kwenye list ni namba 1 pale. Kwa hiyo pia tuna support kwanza vijana wetu. Baada ya kuwa support tukimaliza nao tunaingia kwenye kazi zetu sasa. Yeah.
Wengi sana wameona mazoea sana yamezidi. Vijana wote wa P-Boy wewe unafanya nao kazi. Hivi huaga ni kitu gani ambacho huaga mnakizungumza kwanza nyinyi kama nyinyi? Kwa sababu unaonaga ugumu sana, watu wengi sana wanakimbilia twende kwa brother Diki bwana atatufunika kwa sababu si unajua anatusupport vijana.
Yeah, sisi tunaishi kama familia, afu mimi ni brother, nimeachiwa majukumu ya kulinda watoto, kwa hiyo lazima niishi nao vizuri.
Kuna wengine wananiambia kwamba wewe ni kama vile Alikiba wa Kempo.
Yeah, of course wana haki. Sina hiana na mtu yoyote, na nikisema ukijichanganya ukaniita kwenye project yako mimi nitakumaliza. Ndivyo nilivyo, sinaga huruma na mtoto. Na hata Pibo nishamwambia wadogo zako hao watoto wetu umeniachia, lakini watajutia sana. Watajutia sana kumwomba babu yao collab. Nimewaumiza sana madogo, na tusubirie tu, tusubirie tu. Maana nikisema kwamba nimeumiza sana watu watachukulia mbona kama, lakini tusubirie wenyewe wata comment. Comment uzuri zipo. Na watu sasa hivi hawaachi kucomment, wana comment kila wanachofeel kwamba wameguswa. Yeah.
Sawa. Bwana, nafikiri kwamba umesikia mengi sana ambayo amezungumza kaka mkubwa Diki Real. Sasa hivi bwana ashaanza kujiita babu kwenye mziki kwa sababu vijana sasa hivi wanamtegemea sana. So tarehe 15 mwezi wa 8 nafikiri atakuwepo na kuna kile ambacho atafanya kikubwa sana na kuna yale mashauri ambayo ameshatoa bwana kwa kijana kuhusiana na mziki. So mimi siwezi nikaongeza mengi sana, ambacho naweza nikakwambia tu shusha comment yako, weka maoni yako kwenye uwanja wa comment tupate kuelewa kitu gani ambacho wewe unakishauri kuhusiana na mziki wa sasa hivi na hiyo tariki 15 itakuwaje kiupande wako. Ulikuwa nami Suma Kimwanya, mbeba maoni ya mtaa, kwenye mic, nyuma ya kamera nilikuwa na Mchina Mweusi. Asante.